Eradabakosi namande kosa. Eradabakosi banamatabiadosia. Enandi kosi vrahabande saya. Ikedu sibrahande sudebaya. Ikadu sameli kadusi bahande.
Wherever you are, just raise your sound of worship to Jesus. Ekradabaha shalia ratosibaha. Rededeboko samana mahaya saya. Evregedebo simahande karata libraha soya. Entelia brasonia makasaya. Come on, before we raise your song, you can release sounds of melodies to your Father.
Haijalishi ulipigana vita gani, lakini saizi uko hapo. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Mungu ametushindia vitu vingi. Kama ingekuwa kila tukikutana kila mtu atakiwa aseme alichofanywa na Mungu, tusingekuwa na muda wa kuongea neno la Mungu. Amen. Mungu anastahili kushukuriwa kila wakati. Kila wakati. Haijalishi unapita wapi, mwambie Mungu asante, sio kwa sababu ya kile kitu unachopitia. Mwambie Mungu asante kwa sababu kuna hiki kinachoendelea, ila kuna vingi ambavyo tayari umeshanifanyia. Amen. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 12. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 12. 1, 2, 3, tusome. Kanisa zima tusome kwa sauti kuu.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Ndio? Sawa. Ndio? Aha. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 6. 1, 2, 3, tusome.
Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki.
Ndio. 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 Amen. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunapokwenda kusikia maneno yako, na si Roho Mtakatifu akaseme na maisha ya kila mmoja aliye mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Na kama unaandika asubuhi ya leo, andika utukufu wa kustahimili.
Haleluya.
Utukufu wa kustahimili. 1, 2, 3, tusome Wagalatia 5:22.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako matokeo mengi. Na nafikiri hivi wiki kama 4 zilizopita nilikuwa ninazungumza kwa habari ya upendo, nimezungumza, si ndio watu wa Mungu? Lakini leo tutazungumza kwa habari ya utukufu wa kustahimili. Wangapi ni kusema neno kustahimili wanajua ndani yao, wanajua. Sasa katika matunda au matokeo ya mtu kuwa na Roho Mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ametuwekea matokeo ya uvumilivu, yani tunda la uvumilivu. Haleluya.
Amen.
Uwezo wa kustahimili ni uwezo ambao ni lazima uwe nao. Ni lazima.
Amina.
Kuna mahali huwezi kufika kama huwezi kustahimili. Mwambie jirani yako, ustahimilivu ni kitu cha msingi. Kila mtu unayemuona maisha yake yanasogea. Unamuona mtu anaenda, unamuona mtu ana furaha, Unamuona mtu ana amani, unamwona mtu ana nguvu, unamwona mtu anazidi kuwa kijana. Don't pray ya kwamba niwe kama vile huyo mtu. Kuna vitu anastahimili.
Sure.
Sio kuna vitu anastahimili na bado ataendelea kuwa mstahimilivu. Kwa sababu ni roho.
Amen.
Ustahimilivu ni roho. Uvumilivu ni roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uweze kujikuta unaishi maisha ambayo hayasimami, hautakiwi kupelekeshwa na kila kitu. Hautakiwi. Kwenye dunia tunayoishi kuna vitu vinakuchokoza chokoza.
Yes.
Vinachokoza hiyo roho ipo.
Kweli.
Unaweza kuvumilia, unaweza. Lazima uwe mtu mwenye stamina. Yaani unakutwa na kitu dakika 2 zilizopita na unaweza kusimama na mtu asijue nini kimetokea.
Oh yes.
Mtu mwenye stamina. Najua unaomba, najua unampenda Mungu, najua unasoma neno. Ukipelekeshwa na kila kitu hauwezi kufika mbali. Kwa sababu kwenye kila kozi ya maisha yako adui atayasimamisha maisha yako kwa kukuingizia kitu cha kukutoboa. Ngoja nikuulize, kuwa rais wa nchi unafikiri anastahimili mangapi?
Mengi mama. Mengi sana.
Unajua wewe unaweza ukaiona ukaona cheo, lakini kila title lazima uwe na msuli.
Ni kweli.
Unless otherwise uamue tu kuwa mtu wa kawaida. Na hata ukiwa mtu wa kawaida utakerwa hata na panya.
Kweli. Ni kweli.
Utakerwa hata na mende, hata ukiwa mtu wa kawaida kabisa. Wewe unafikiri mtu akiwa mchungaji anavumilia vitu vingapi? Kwa sababu anatakiwa kila wakati aonyeshe
Smile.
amen, una shida gani? Ah, oh, hiyo Mungu anaweza.
Tuombe. Tuombe.
Wewe unafikiri mtu kuwa mama anakuwa stahimili nini?
Mengi.
Mengi. Hii dunia sio ya watu soft, you should be bold. Na haiwezekani kuwa katika kiwango hicho bila msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haijalishi umelelewa wapi. Mimi wanasema ukiniangalia kama mtoto wa kwanza, mimi sio mtoto wa kwanza na kwetu nimezaliwa msichana peke yangu.
Sasa.
Yaani sijui hii imekuwaje, kweli uvumilivu ni roho. Nisingeweza bila kuwa roho.
Yeah.
Nisingeweza. Nakumbuka wakati nasoma chuo pale hostel nilipokuwa nimekaa, chumba hiki
No.
ila kilikuwa vizuri sana. Nilikuwa na masharti. Unajua masharti? Yaani mimi ukija kwangu ukisogeza kitu hivi, ndugu, utakuwa ukirudishe hivi kabla hujatoka kwenye mlango. Sasa Pastor Jose alikuwa anajua. Siku moja akaja na wapendwa akaambia ukikaa hapo kwenye kitanda, maana ukiwa na chumba kimoja unajua mtu anafikia wapi.
Yeah.
Kikaa hapo make sure unanyoosha. Yaani hakikisha.
I understand.
Sikuwa naweza, lakini nataka nikwambie kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mtu, kadri unavyompa Mungu nafasi anakutengeneza.
Yeah, sure.
Mwaka mmoja baada ya hapo Mungu alinipa nafasi ya kukaa nyumba nzima. Nyumba nzima yenye vyumba viwili na watu zaidi ya 10.
Yeah.
Vyumba viwili, sebule na jiko. Mtu anakuja anakaa kwenye kochi, sehemu ya kukaa hivi anakaa. Mimi nimwachie, ilikuwa siwezi. Yaani ilikuwa siwezi. Na kama Mungu asingenipa kustahimili vitu vidogo vidogo, ile nyumba ingeniua.
Yeah. Yes. Sure.
Wanaoijua wanapata hata picha ninavyoongea.
Yeah.
Kwa sababu tunaanza kanisa, dramu inafungwa sebuleni kwangu, mimi nisingekubali.
Yeah. Kweli.
Nisingeweza. Watu wamekalia kochi mpaka kochi likavunjika. Yaani mtu anakaa popote penye space. Watu wanakuja wanakaa kokote. Mtu anaingia jikoni muda wowote, anataka kufanya chochote. Siku moja rafiki yangu pastor mmoja akaniambia, Winnie, haya maisha unayoishi hivi unawezaje? Mimi mwenyewe sikuwa najua nawezaje. Sikuwa najua nawezaje. Kwa sababu ile hali yote ya kutokuweza Roho Mtakatifu alinipa kuweza kwa sababu ya kule ambako ananipeleka.
Amen. Glory to God.
Mimi sijawahi kuvaliana nguo na mtu.
Yeah.
Wala kuvaliana kiatu. Ninashangaa watu wanaingia kwangu, eti mtu anaingia na kiatu chake anatoka na kiatu changu. Ila nilirudi chumbani nikamuuliza Bwana.
Na hii je, nifanye nini?
Yaani siku ya kwanza nilikuwa nasikia kama kwanza ukivaa nitakuachia kiatu kiwe cha kwako, number 1.
Ni kweli.
Yaani ukisubutu ukaingia kwangu ukavaa kiatu changu, hicho kimekuwa cha kwako, kwa sababu siwezi kustahimili uvae na mimi nivae. Upo mtu wa Mungu?
Nipo.
Mimi naongelea vitu ambavyo ni vidogo sana. Sasa ni kitu chema kuwa na standards, lakini angalia usije ukaumia ukateseka. Hakuna mtu mkuu ambaye hana stamina.
Oh yes. Amen.
Hakuna mfanyabiashara mkubwa ambaye hana stamina. La sivyo biashara ikishuka na unashuka kaburini.
Kweli.
Unaelewa mtu wa Mungu?
Amen.
Guse mtu mmoja muulize, unamuelewa mtumishi wa Mungu? Sasa tunapoongelea uwezo wa kustahimili, nataka tuangalie kwenye pande mbili. Number 1, uvumilivu juu ya watu.
Amina.
Uvumilivu juu ya watu. Na nukuu neno ambalo alisema Apostle ile Ndegi, alisema hata wenye PhD hawawezi kuishi na watu. Hicho kitu kinanilia hapa. Hata wenye PhD hawawezi kuishi na watu. Haleluya. Sasa huu uwezo ni wa muhimu. Huu uwezo ni wa kuwa nao, ni wa kuwa nao kabisa. Na sisi hatuishi na watu kwa kujitahidi. Yaani sijitahidi wala sijui kama naishi na wewe, sijui. Kwa sababu sio mimi ninayeishi, bali ni Roho wa Mungu ndani yangu ambaye ameingia na akaingia na namna zake. Kwa hiyo ameingia na upendo, ameingia na nguvu, ameingia na uvumilivu. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa wakati Yesu yuko duniani alikuwa na watu. Sio watu waliochaguliwa, aliowachagua mwenyewe. Na alipokuwa katika mwili, wale wanafunzi wake, kuna wakati alikuwa anapanda nao kuomba. Fungua Mathayo 26. Mathayo 26 na mstari wa 40. My friend, lazima ujue kustahimili kuishi na watu. Hao ni utakutana nao. Hao ni utakutana nao. Leo hii kuna wakati nikikaa naambia Mungu asante kunisaidia, huyu nilikuwa namtimua. Huyu hivi, God, thank you. Mungu nashukuru kunipa uwezo wa kustahimili. Kumbe huyu mtu baada ya miaka miwili amekuwa bora.
Hallelujah.
Lakini kwa nimekaa hivi nimkatie tamaa.
Amen.
Lakini kajishikilia. Unajua unajishikilia, unatoa smile, unajishikilia. Haleluya. Mathayo 26 na mstari 40.
Amen.
Ehe.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kesha pamoja nami hata saa moja?
Ehe. Hapo hapo, sio mara moja lakini. Wewe kaa nafasi ya Yesu. Alafu una wanafunzi wako, unaondoka nao, unategemea kwa nao kuomba. Sikiliza, hata lisali moja, sio kwamba hawaombi wamekaa macho, watu wamechapa usingizi. Lakini Yesu alikaa na kina Petro na alikuwa anapanda nao wao. Hao anajua wasinziaji, naenda nao. Huyu ana maswali, yani Petro kunyamaza. Anaweza asinyamaze. Anataka kuongea kwenye kila kitu atakachoongea naye ataongea. Lakini Yesu Angalia Petro saa ile alikuwa anamvumilia akijua kuna siku sitakuwepo, nitamwacha Petro na kivuli chake kitasababisha uponyaji hapa duniani nikiwa sipo. Kwa cha kufanya ni nini? Acha nimvumilie Petro. Kwa hiyo kumvumilia kile kwa namjibu majibu makavu pia. Kuna wakati amwambia Petro, rudi nyuma shetani. Huyawazi yaliyo ya Mungu. Lakini alikuwa Petro yuko hapa na alikuwa naye hapa. Baadaye akamwambia Petro, na kunipenda wako kote utanikana mara hizi. Mara hizi mara tatu. Petro, mimi kuna wakati nikikaa nafasi ya Petro, nasema Petro alikuwa kwa jinsi alivyokuwa anamjua Yesu. Petro alijua Yesu hakuna kumdaka. Wewe unakaa na mtu ambaye kipofu anaona, kiziwi anasikia, kiwete anatembea, alafu ghafla anakuletea story ya kwamba kuna siku ataenda msalabani. No. Petro alimwambia hiyo no. Yaani wakukamata wewe na nguvu hizo. Petro kwa amerelax. Kwa hata swala la kumkana mara tatu alijua halitatokea kwa sababu gani? Yesu ana nguvu bwana. Yaani kama Yesu ana nguvu zote, nenda kumkamata. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Petro alikuwa ana huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13 na mstari wa 36. Naongelea utukufu wa kustahimili. Kustahimili kuna utukufu wake. Kustahimili kuna utukufu wake. Kama hutaweza kujishikilia, so kila situation za kureact, utareact siku ya harusi. Mimi nakwambia ukweli. Sasa mimi sivumilie upumbavu. Mimi naongea hapa, mimi na upumbavu ni mbingu na nchi. Lakini kuna wakati najishikilia. Na huwezi kujua kama najishikilia. Yaani upumbavu mbele ya macho yangu. Alafu najishikilia. Sasa naweza nisiongee nikijua kwamba Bwana unaweza kufanya kitu. Na Alhamisi nitafundisha namna gani wakati unavumilia, wakati unamvumilia mtu au unavumilia hali fulani, unaishije. Haleluya. Mathayo 13 na mstari wa 36. Mathayo 13 na mstari wa 36. 1 2 3 tunaomba tusome.
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea, wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Ndio.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme.
Amen. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ni mara kadhaa Yesu anafundisha wanafunzi hawaelewi.
Yes.
Mara kadhaa Yesu anafundisha wanafunzi hawaelewi. Sasa mimi nikawa najiuliza, wale makutano ambao hawana nafasi ya siri ya kumuuliza Yesu ile swala la mpanzi, pale sema mpanzi alipanda mbegu ni nini? Lakini hawa wanafunzi ambao wanakula na Yesu, wanatembea na Yesu several time. Yaani unajua kuna wakati Yesu alikuwa anasema hivi, jamani, hivi nitakaa na nyinyi mpaka nyie wenye imani ya Aba. Kuna wakati anawapa mamlaka ya kwenda kuhubiri Injili na kupoza watu. Watu wanakuja wanashtaki wanafunzi wako wameshindwa. Unaelewa, umekaa na watu, unakula nao, mnaomba nao, unategemea kwamba sasa hawa wakienda wana alama zangu, watafanya maajabu. Lakini Yesu aliendelea kuwavumilia wanafunzi kwa sababu alikuwa anaona mwisho tangia mwanzo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la wewe kuja duniani, mtu wa Mungu, halitakamilika kama hautaweza kustahimili.
Amen.
Kama hautaweza. Nikisema kuvumilia naona kama nakutwisha mzigo, lakini kuvumilia. Haitawezekana. Nataka nikwambie kuna mambo ukiyastahimili leo utakuja kujishukuru mwakani.
Amen.
Utakuja kujishukuru Disemba.
Oh yes.
Utakuja kusema jamani, asante kwa mimi mwenyewe kwa sababu niliweza kujishikilia, kwa sababu majira hayadumu. Watu hawabaki hivyo hivyo, watu wanabadilika. Kwani wewe ulivyokuwa ukiwa na miaka 20 ndivyo ulivyo leo? Hapana. Watu wanabadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini jambo la pili, tafsiri ya pili, Kuvumilia mazingira. Nikisema mazingira, siongelei miti, siongelei hali ya nje, naongelea zile nyakati ambazo zinainuka zinakuwa kama mwiba kwenye maisha yako.
Yes.
Nirudie kusema kule ambako Mungu anakupeleka ni lazima uvumilie. Hiyo roho ya uvumilivu lazima iwepo. Hicho kitu cha kuwa na stamina lazima kiwepo ndani yako. Usiumbishwe na chochote. Haleluya. Nasema haleluya. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Taanzia mstari wa 12, 12 na 13. Lazima uwe na uwezo wa kubakia wewe hata kama nini kinaendelea. Wewe hutaki upotee.
Amina.
Biashara inayumba na unayumba. Naye atamuinua mwenzie. Mahusiano yanayumba na unayumba. Naye atamuinua mwenzie. Lazima uwe na nguvu ya kuto kusarenda kwenye mazingira yote ambayo yanainua kinyume na maisha yako.
Amen.
Kila mkuu ana hiyo nguvu, kila mkuu.
Amina.
Niliona utabiri, mtumishi wa Mungu katabiri rais wa nchi fulani anakufa, nikasema my Jesus. Mwenye habari yako kisikia hiyo. Lazima uweze kustahimili. Kuna siku utasikia umesema maneno ya uongo.
Yeah.
Inapimwa stamina hapo. Unaelewa sawa sawa?
Amen. Amen.
Inapimwa stamina. Kuna mahali utakuwa utolewe. Kitakacho kutoa ni nini? Kinarusha kombora ta. Sasa wewe unajua ni uongo na unakuwa upset. Stamina ya hapa sio ya kitoto. Unaniona vizuri?
Nakuelewa.
Umenipita uzito tu. Nakwambia. Kilo umenipita, lakini stamina ya ndani hey, ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe.
Oh yes.
Roho Mtakatifu mwenyewe.
Oh yes.
Makombora yanarushwa, mtu yupo.
Amen.
Tu pastor mmoja akaja kongamano akauliza, samahani, Pastor Winnie ndio huyo dada hapo? No, yani ninayemsikia ndio huyo hapo dada huyo. Ndio yeye. Kwa sababu no, hii stamina alionao ni ipi? Ni ipi? Jamani, Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu ndio huyo anayekaa ndani yako.
Amen.
Hamna kitu kingine, ni Roho huyo huyo.
Hallelujah.
Wewe unasema unajua mimi siwezagi. Unachokisema ndio unachokipata.
Yeah.
Unajua kitu ambacho wewe unasema ukiwezi, Mungu yeye afanye nini? Kwa sababu mtu anakula matunda ya kinywa chake. Wafilipi 4:12. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 12 na 13. Nataka tusome 1 2 3 tusome.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Sawa.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Amefanyaje?
Amefundishwa kushiba na kuona njaa. Kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sasa walokole mnaruka mstari wa 12. Mnakimbilia mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Are you sure? Paulo anasema mimi najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa. Mimi naujua maskini na najua kufanikiwa. Anasema katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Wewe njaa ya mchana huwezi kustahimili. Hapo chai umekunywa na umekunywa chai nzito, lakini njaa ya mchana unasema mimi kama sielewi, yena nashindwa kuconcentrate kwa sababu unasikia njaa, nashindwa kuconcentrate. Kuna mtu anatingwa na kazi siku nzima hali mpaka akumbushwe.
Yeah.
Watu wametengenezea stamina na wana focus.
Oh yes.
Hajafunga wala nini. Anajibu hiki, anajibu email hizi, anamaliza, anafanya hiki, anamaliza, anafanya hiki.
Ametingwa. Kwa hiyo ana stamina, anashuka saa 5 sijui chai. Wewe saa 2 unagundua kwamba bado sijanywa chai. Sikilize mtu wa Mungu, lazima ujitengenezee kustahimili. Jamani, hivi ninavyoviongea ni vitu vinyonge na ni vitu vya chini kabisa. Lakini kama unataka kufika mbali, kama kuna mahali unaenda, kama unataka kuwa mtu ambaye sio wa kawaida, lazima ukae mahali kwa kuwa na stamina ya kueleweka. Yaani wewe sio njaa tu, wewe unajua hali zote. Kama Paulo anavyosema, ukisema unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu, unayaweza kweli. Yaani unajua kila kitu, hamna jambo jipya. Kwa nini? Umefundishwa.
Oh yes.
Umefundishwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu elimu hii haipatikani kwa mwanadamu. Una stamina, maneno ya kuongea unayo ila usemi. Unajua kuvumilia, sio kila kitu unakijibu, sio kila kitu unaongea. Kuna wakati Yusufu amesingiziwa amebaka, aligundua kwamba sio kila jambo najitetea. Hapana, acha nifuate hatua za Mungu. Nikimwangalia Yusufu namuona kijana ni wa ajabu. Leo wewe hapo ndugu zako kukuchukia tu, ukiambiwa uoshe vyombo vya nyumbani kwenu lazima vikute vina uchafu. Yule aliuzwa utumwani na akafika utumwani, alifanya kazi safi. Kazi safi mpaka Potifa anamuona. Anasema ya kwamba kijana, wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu yote. Kila nikiwaza aliwezaje huyu mtu? Alikuwa anaweza kucheza na kila nyakati. Hakuna nyakati zilimuweza. Nisikize makusudi ya Mungu. Mungu anaweza kuonyesha mwisho, lakini hapa katikati hapa kuna vitu vinakugusa gusa kupima uvumilivu. Kupima uvumilivu. Ukikaa vibaya unakaa hapo, hufiki kule kwa Farao, hufiki kwenye utawala, hufiki kwenye ndoto ambayo ufanyaje? Umeiota. Bwana Yesu apewe sifa. Timotheo wa pili 3 na mstari wa 10. So lazima ukae kwenye darasa la kufundishwa na Mungu. Timotheo wa pili 3:10 nasemaje?
Na mwenendo wangu, na makusudi yangu, na imani, na uvumilivu.
Timotheo anaambiwa na Paulo anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu, nukta, na mwenendo wangu mkato, na makusudi yangu mkato, na imani yangu umeifuata. Lakini wewe Timotheo umefuata na uvumilivu wangu. Kuna wakati Paulo anamtuma Timotheo akiwa anaumwa na tumbo, anamtuma Timotheo. Timotheo alikuwa kiboko, anaumwa na tumbo. Anaambia Timotheo, nenda kaifanye kazi ya Injili, utakunywa mvinyo kwa ajili ya tumbo lako, lakini usiache. Kuna mtu anaitwa Epafrodito kwenye Bible, na yeye alikuwa anaugua nusu ya kufa, Paulo anamtuma. Paulo anamtuma. So Paulo anamwandikia Timotheo anasema, bali wewe umeyafuata sio tu mafundisho yangu, sio tu mwenendo wangu, sio tu makusudi yangu, na imani yangu na uvumilivu nilionao. Timotheo ni mvumilivu kama nilivyo mvumilivu. You have the same spirits ambao ninayo, ya kwamba nina stamina. Tulienda siku moja kumwangalia mtu fulani, mimi na baba. Yule mtu wakati anaongea, mimi sikuwa naongea sana, nilikuwa nasikiliza tu. Akawa anasema mimi hakuna watu wanajua, lakini nilipofika nikisema kufundisha lazima ninywe panado. Mwili wangu hauwezi kwa sababu ya umri na kila kitu. Kwa hiyo kazi haachi, lakini akunywa panado kwa ajili ya vitu fulani kwenye mwili wake vikae sawa. Alafu anasimama anachapa gospel bila kukuambia, huwezi kujua. Bila huwezi kujua. So wakati anaongea, mimi nikawa najifunza vitu vingine ambavyo sio kwenye Bible, lakini najifunza ana kila sababu, kwa sababu ana watu mtu wa Mungu ambao wanaweza wakafanya hata yeye akiamua kulala tu.
Yeah.
Hata akiamua kulala. You need stamina.
Amen.
Unahitaji kuwa mstahimilivu. Unahitaji kuwa na roho ya uvumilivu. Mama Ndege alisema hapa, aliongea kwenye kongamano, akasema, binti, mnataka kuolewa? Mnataka ndoa? Kama una uhodari wewe kaa bali, kaa huko huko. Kaa huko huko. Watu wanacheka cheka. Kaa huko huko. Kama mahusiano tu, mahusiano, hujaingia kwenye ndoa, una mahusiano 9. Umekosa stamina ya kwanza, stamina. Wewe unafikiri wanadamu wanabadilika nini? Ni sura. Lakini kanuni za mahusiano ni zile zile. Kanuni ni zile zile. Ni zile zile. Kwa hiyo unategemea kwamba uendelee kuwa mzembe vile vile, yaani uendelee tu kuwa upo upo, alafu vitu viende. Lazima uwe na stamina. Na kwamba utakutana na watu watakusababisha uwe na stamina au ufe. You should choose. Kwamba nikate roho ama niweze kustahimili. Kuna mtu ananiangalia. Hey, nikitoka hapa sijui nitakuwa salama. Nipe ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utengeneze stamina. Wewe unataka kuoa, ukimkimbia Angel, ukaamua kwenda sijui kwa Monica, wewe unataka kuwa na stamina kuishi na mwanamke. Mwanamke anataka from nowhere kuongesha kitu ambacho kikakuvuruga tu. Kikakuvuruga tu. Sio lazima uwe na stamina tu. Kivi anavyoniangalia ndio. Kikuweka tu sawa. Usipokuwa na stamina ndio unafika maamuzi unasema COE, lakini utakuwa mahusiano na anatakiwa uwe na stamina. Yaani haikwepeki. Haikwepeki. Kwa nisikilize mtu wa Mungu, ninapoongelea utukufu wa kustahimili upo unapoona watu wanaishi kwenye ndoa, unapoona watu wanaishi kwenye mahusiano, unapoona familia iko pamoja, it is not a miracle. You need prayer, you need stamina. Wewe huwezi kuvumilia ndugu yako. Hey. Hauwezi kuvumilia vitu vidogo vidogo. Huwezi kuvumilia mambo. Haiwezekani. Sio swala la maombi. Sio swala la maombi. Haleluya. Nasema haleluya. Mimi nakwambia hiyo stamina unayo, hujaamua kuitumia tu. Uwezo wa kustahimili unao. Utoe ulipouweka. Kwa sababu wewe Roho Mtakatifu unaye. Na Roho Mtakatifu anaingia na package yake. Ruhusu roho ya uvumilivu itende kazi ndani yako. Haleluya. Mwingine umeanzisha biashara Januari, uko unaiangalia hapo, unataka ikue, yaani hubanduki unaiangalia. Yaani una uvumilivu. Biashara haijakuwa miezi 6 umehama. Unafanya kitu kingine. Haijatoka miezi 2 umehama, umehamia huku. Umehamia huku. Kuna watu wanauza vitu miaka 4 years. Wanauza maji, yametoka kwenye pakti mpaka yanaingia kwenye kichupa. Haleluya. Nasema haleluya. Sio lazima ufike mahali ambapo una uwezo wa kuvumilia. Mambo yabadilike, mazingira yaje yabadilike, mambo ya kuvumilia vitu vikue, watu wakue. Kama unaelewa mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Na lakini pia lazima ujivumilie wewe mwenyewe ukue. Wangapi wamewahi kujikatia tamaa? Usiinue mkono. Yaani wewe mwenyewe huwezi kujivumilia. You see? Yaani wewe kujivumilia mpaka ukue. Yaani mimi naona tu kama siwezagi. Yaani mimi naona kama vile, mimi naona kama tu sina kibali. Mimi naona kama vile si, yani kama vile wanitaki. Mimi naona kama vile sijaandikiwa hichi kitu na Mwenyezi Mungu. No. Nani kaandikiwa? Aliyeandikiwa nenda kaangalia maisha yake anayoishi. So kuna wakati lazima ujivumilie ya kwamba hapana, mbona nimepiga hatua? Mimi mbona nilipokuwa jana sipo nilipo leo? Mimi mbona nimeimarika? Mimi nitapona tu. Mbona nilikuwa na magonjwa kibao, sasa nibakia hili moja litatoka tu. Mbona nilikuwa, hapana, jipe, mbona jivumilie, jivumilie.
Lazima uwe na uwezo wa kustahimili mambo unayoyapitia, usijikatie wewe mwenyewe tamaa. Lakini hii ni lazima uwe na roho ya uvumilivu. Geukie mtu mmoja mwambie roho ya uvumilivu. Roho ya uvumilivu. Wewe unaona praise wanaimba hapa, wana roho ya uvumilivu. Sio mchezo. Unakaa tamaa dakika mbili haupo tena kwenye timu. Kwa sababu wewe unaweza kuona matokeo, kila matokeo kuna nyuma, kuna mchakato ambao kuna watu wameuvumilia. Kuna mchakato ambao watu wameuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akupe neema ya kuvumilia watu waliokuzunguka wakue, wape nafasi wakue. Wape nafasi watu wakue. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Kuna watu ni watu wakuu ila lazima wavumilie watoke kwenye utoto. Kuna watu sio wadogo ila bado wenyewe hawajijui na wana mambo ambayo yanakera. Kwa lazima ifike mahali ujue kuvumilia hawa watu. Ukifanya mchezo utakuwa na dawakazi 18 ndani ya mwezi. 18. Wameingia saa ngapi wametoka utajua. Nini? Kapasua nini huyo? Tabidi tu huyo aondoke. Tabidi tu aondoke. Anakuja mwingine, hivi ndio unaduka jasho hivi? Inabidi tu uende. Inabidi uende. Ndio umeunguza hivi. Wewe itabidi tu. Sikiliza mtu wa Mungu, avumilie watu. Wewe ukiwa na umri huo ulikuwa unafanya vituko sana kuliko huyo dada. Ni vile tu unawahi kusahau. Huyo binti wa watu afanye chochote cha maana. Wewe uko na vituko, kwanza usingeweza kuishi kwa watu katika umri huo. Singeweza. Singeweza kuhimili kutumikia familia ya watu 6 katika huo umri ambao unasema huyu mtu hajiwezi. So jifunze kuvumilia watu. Kumbuka ni roho ya upendo inatoa branches, flavors ya utulivu, ya kuvumilia. Kwa unamvumilia, sio kila saa unamchokonoa, unamgusa, unamgusa, unamgusa. Kaa kwenye kiatu chake, kaa kwenye nafasi yake. Kaa kwenye nafasi yake. Ndio utajua ya kwamba wewe ungekuwa na mtoto, usingewahi kumpeleka kwa watu akatumiki. Kwa unakaa unavumilia kwa upendo, unaanza kujipa maneno mazuri kwa ajili yake. Huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. Angekuwa mwanangu ningempeleka wapi? Nitamtunza, nitamkumbatia, nitafokea, lakini ninaye.
Amen.
Atakuwa bora kwenye mikono yangu.
Yes.
Unaanza kuwa na mawazo mazuri juu yake.
Amen.
Mimi nakwambia miaka 2 mbele huyo mtu anakupigania.
Hallelujah.
Hey. Anakupigania, my friend. Anakupigania. Unaelewa kukupigania? Akisikia mtu tu anaongea kinyume kuhusu na wewe, kuhusu wewe. Si kwa sababu mtu akiingia nyumbani kwako anaweza akahisi kwamba dada yuko kinyume na wewe, asubutu. Hey. Akiongea kitu kidogo na shangazi alipokuja alisema kwamba unaelewa vizuri? Huyu ndio devota wangu. Sasa mama tulivyoenda pale walinioji. Niambie. Wakanioji hivi. Wakanioji hivi. Yaani sasa jamani, ningekata tamaa hapa, kumbe nina mtu wangu. Ukipiga interview yoyote hata wewe nimeshaambiwa. Ni bora kanisa. Ukipiga interview ile vote imefika hapa. Sasa nilivyokaa pale akaja akaniuliza hivi kwamba hichi hichi. Lakini nimevumilia vingi. Mtu wa Mungu avumilie watu, ni msaada wako. Watakusaidia, hautaamini. Ni kitu kidogo tu unavumilia hapo. Wewe uchukue hata fimbo mtandike, lakini umemvumilia. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Utaandika Zaburi 112 na mstari wa 6 mpaka wa 7. Zaburi 112 na mstari wa 6 mpaka wa 7. Unaweza ukasoma.
1, 2, 3 tusome. Zaburi 112 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele.
Sawa.
Hataogopa habari mbaya.
Ndio.
Moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Tusome vizuri huo mstari wa 7.
Hataogopa habari mbaya. Moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Yes. Huo moyo unao, mimi ndo nakwambia unao. Huo moyo wa kuhimili mikiki unao. Ni vile tu umetanguliza kwamba siwezi, si nini. Lakini huo moyo unao. Jamani, wako watu walikuwa hawawezi kustahimili. Nimekuambia hapa. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni halisi na unaweza. Hebu jipigie makofi kwa sababu unaweza. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 20. Hivi unajua Mungu anatuvumilia mpaka sasa hivi tulivyokuwa tumekaa hapa. Yes. Tuvumilie. Mungu anavumilia watu wote. Kuna watu hawajaokoka, anajua labda kesho, labda kesho kutwa. Kuna watu hawamwabudu Mungu, kwanza hawamwamini Mungu, lakini Mungu anawavumilia mpaka wale, anajishikilia kwamba hawa watu yamkini kesho wanaweza wakaokoka. Na mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Anavumilia. Wewe una kitu ambacho unatakiwa ukiseme mwezi wa 7 tarehe 1, lakini ukikutana na huyo mtu macho yako yanaongea. Yaani ukimwangalia tu hivi. Uwezi, yani mmepanga sasa hili jambo litakuwa tarehe 1 mwezi wa 7. Sawa. Yule mtu kipishana naye, yani uso unamuelezea kwamba kuna kitu tumepanga na hapa unafukuzwa, na hapa utakuwa tena, na hapa unaanza kuongea, yani huwezi kurelax. Ile stamina haipo. Na nikwambie, haya ni majira ya kutumia roho ya uvumilivu ambao Mungu amekupa. Utafika mbali. Utakuwa na watu wengi. Utakuwa uko vizuri. Usipokuwa na stamina, kila mahali utakimbia utaondoka. Kwa nini? Kila mahali utakapoenda uvumilivu unatestiwa. Uvumilivu unatestiwa. Wakati nimeajiriwa nilijiuliza swali moja, wanaoweza ile mtu akifika miaka 60 anafanya nini? Wanaoweza kustaafu wanawezaje? Yaani mtu anaingia kazini na miaka 23 anakaa mpaka na miaka 60. Kazini ni hivi. Kumbe kazini ni hivi. Woo! Stamina ni ya muhimu. Kama mwai kuajiriwa unaelewa stamina. Hii stamina ni ya muhimu. Miaka 60 unapitia vitu. Hawa watu walikuwa na stamina ajabu sana. Na wana stamina miaka 50, 52, 55, 59, 60. Stamina ajabu. Kazini amevumilia vitu vingi. Vitu vingi. Unaona watu wana celebrate miaka 30 ya ndoa. Stamina. Watu wana stamina. Pepo inavuma ikiruka. Nimo. Stamina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo naongea na watu wenye stamina kweli kweli. Stamina kweli kweli. Wewe ndio mtu mwenye stamina. Na kwa hivyo vitu vilikuweza asubuhi, sio saa hizi. Wafanye vituko mbele yako, wewe upo tu. Wewe unacheka tu. Wewe una raha tu. Mipango inaendelea. Hakuna upepo wa kukukwamisha. Wala hakuna mazingira ya kukatisha uhai wako. Wala hakuna mwanadamu wa kushika pumzi yako. Unaweza kuvumilia hadi mifugo. Unaweza kuvumilia wanadamu. Unaweza kuvumilia hali za maisha. Unajua kushiba, unajua kuona njaa. Unajua kuwa nacho, unajua kutokuwa nacho. Njaa haiwezi sababisha ukauza utu. Nasema neno haiwezi kusababisha Ukaenda popote, kwa sababu unaweza kuvumilia. Unabakia kazini mpaka maneno yanakosa nguvu. Waweza kuvumilia uongo wa kila namna. Wakiongea ndo kwanza unaishi. Wasiokukubali na wanaokukubali, wasiokupenda na wanaokupenda. Unaweza kuishi na sampuli zote. Unaweza kuishi na kila kabila. Lile kabila wanalosema halivumiliki, halijakutana na wewe. Huyu ndo Mungu mwenyewe. Hivi unajua shetani anakata tamaa, hujajua. Anakuacha. Kwani Yesu pale katika nyikani alifanyaje? Alimuacha kwa wakati. Kuna mambo yanakujaribu na kukutana na spirit. Mbingu zinakuona. Mungu yuko na wewe. Hajawahi kukuacha. Anakuangalia. Kaa kwenye chuo chake. Wao kwenye ndoa wanasema natoka sitoki. Nini kinakuja? Niko navumilia. Alhamisi nitafundisha wakati unavumilia unafanya nini? Unafanya kitu gani? Kwa sababu kuna mkao ukikaa utakuwa unalia huku unavumilia, utakuwa wakati unavumilia unakunywa juice. Wakati unavumilia unavaa suti. Pendeza kabisa. Wakati unavumilia raha za maisha zinatakiwa ziendelee. Hatuvumilii na kwikwi. Yeah. Hatujafundishwa hivyo. Si tumefundishwa ujala asubuhi, ujala mchana, una smile ukijua ya kwamba asubuhi yangu inakuja. Haijalishi giza, lakini huruma za Bwana ni mpya kila asubuhi. Kila itwapo asubuhi kuna huruma za Bwana. Kila itwapo asubuhi kuna huruma za Bwana. Unavumilia tu, unasema njaa ya siku moja. Mimi hapa, mimi nitakuja kuchagua chakula. Hapa leo ninavumilia hii njaa ya leo. Navumilia leo tu, lakini unajisemesha kuna siku nitafungua fridge na kusema nile nini? Nile nini? Nile mchemsho nikaange, nichome. Na nyakati za kuvumilia huwa zinasaulika, kwa sababu Mungu akikuingiza kwenye raha zake, hivi unashangaa, hivi njaa inaumaje? Hivi unashangaa. Unashangaa hivi mtu anatesekaje? Hivi mtu anatesekaje? Hivi mtu anavumiliaje kwenye ndoa? Hivi mtu anavumiliaje kwenye mahusiano? Hivi mtu anavumiliaje kutokuwa na fedha? Vumilia mwana wa Mungu. Kuna watu walikula mtama na maji na wakufa. Walinawiri kuliko wanaokula chakula cha mfalme. Kuliko wanaokula chakula cha mfalme. Marufuku kusema ya kwamba hichi kitu siwezi, huyu mtu siwezi. Mtu yoyote Mungu anayekupa unamuweza. Kaa na Mungu kikao, mwambie Mungu umenipa huyu, Mungu unajua na